Guys, welcome back to Limitless with Mukami. So on our previous video, tulikuwa tumediscuss some of the traumas zenye tulikuwa tumepitia tukiwa utotoni, but we didn't go deep into those. So leo we are going to point out just a few of them. We are going to point out just a few of them, moja ama mbili. And then we are going to discuss how those things affected vile tulikuwa tunajiona as at that time, especially tukiwa younger. Younger namaanisha tukiwa primary school, somehow hata tukiwa high school. Some of those things. Nimerudi na sistangu.
Yeah. Guys, why
Nimerudi na sistangu kwa hii episode bado. Tutakuwa tunaendelea na yeye. When we were younger, tukiwa ushago, tukigrow,
okay.
ni vitu gani ama ni kitu gani unaweza kumbuka saa hii uli go through, maybe ulikuwa nafikiria, inaweza kuwa ilikuwa ina happen ama inaweza kuwa ulikuwa unaifikiria ama uliwahi fanyiwa na mtu ikafanya ukapata ile inaitwa inferiority complex, unaona, na ika affect esteem yako hiyo time, ama ili affect venye ulikuwa unaona watu na venye ulikuwa sasa unajiona wewe mwenyewe.
Eh. Eh.
Hebu tupatie instance moja ama mbili.
Mi hata okay, kitu ilikuwa ina happen. Ajua sasa mimi kitambo, sasa unaona mimi ni Mkikuyu. Mimi ni Mkikuyu, sawa? Lakini sikai. Sikai. Sasa nakaa mtu wa mahali pengine. Mtu wa mahali pengine. Sasa mi nilikuwa kuna sijui ni notion ama ni nini ya ati kuna vile Wakikuyu wanakaa physically. But hiyo sana sana I think ilini affect high school hapo. Yeah, sana sana ilikuwa ni high school. Sasa kuna vile watu wana expect Wakikuyu wanakaa. Wakikuyu si melanin sana, most of them. Kuna wale wenye kama sisi wenye ni melanin na si warefu sana na kuna vile si wakonde sana. Okay, kuna vile physically Mkikuyu watu wana expect anakaa.
Average Mkikuyu.
Yeah, an average Mkikuyu. So I think mimi nili struggle sana na kukubali. Walifanya ni feel ni kama niko out of place.
Sasa ukiwa high school.
Yeah.
Ah,
Yeah, kuna watu wenye akikuuliza jina I expect utamwambia ati Amwangi or something like that. Someone would expect a different name from a different part of Kenya.
really?
Yeah. Yeah, especially juu niko melanin sana.
Na uko mrefu.
Hiyo na niko mrefu. Sasa hiyo ilikuwa I think ilifanya ni feel ni kama naanza kujitafuta tena. Before nikubali like nianze kukua proud na vile nakaa. I think ili take time.
Ah, I didn't realize. I think hatukuwa tuna discuss vitu kama hizo.
Me for me ili take some time.
Ah.
Ili take some time me I don't know, but ili take some time. Watu wako wana, na hata campus by the way, pia campus kuna vile, but nikifika campus already nilikuwa nimejipenda, like nilikuwa aware, self aware, so siwezi sema ati campus ilinisumbua sana.
Na ulikuwa unajua venye watu wanakuona watu sana sana.
Nilikuwa najua, so I didn't have a problem with telling someone my name and them responding like, "Ai, aukai." I was, yeah, sikai. Sa nikiwa high campus I was comfortable with that.
Hey, that's a new one.
But before nifike hapo, ai,
I know, like hata mimi niligo through hiyo phase ya watu kukua unasema jina wako like, "Ai, na wewe ni Mkikuyu kweli?"
ama anakuuliza ama we ni half caste.
But haikuwa inisumbua. I think hakuna mtu aliwahi fanya ni feel kama niko out of place. Actually nilikuwa naichukulia kama
A plus.
kind of a plus.
Mi sikuwa.
Ilikuwa inanikalia kama sisemi sipendi kukuwa Mkikuyu, mimi napenda sana kukuwa Mkikuyu, but ilikuwa inanikalia ni mask tu. Unaona? Ilikuwa inanikalia kama kitu mbaya. Haikuni affect negatively.
Ai, mimi ilinisumbua. I don't know why. Maybe ni juu nilikuwa na feel ni kama for quite some time, even before then, I think nilikuwa na struggles za kufit in.
So now for me, kama kuna kitu yenye ilinisumbua, kuna zingine of course, but kuna yenye sahi hadi huwa nakumbuka hadi sahi. Haikuwa wish yangu of course, ni wenye ulipata kukiwa. Unajua sasa sisi tulienda public school primary, unaona? Sasa mnaenda mnasoma, of course mkienda nyinyi wote mko hiyo shule mko tu sawa. Juu mnaona sisi wote tunakujanga shule hapa, nyinyi wewe na marafiki zako neighboring villages mnakuja hapo kwa hiyo shule.
Na mnakuja ni kama mnafanana vile mnakuja. Unaona? Kuna wenye wanakuja wako na viatu na ni sawa, kuna wenye hawana na ni sawa. Lakini sasa issue ilikuwa inakuja, unaona tumeenda kama ni prize giving day. Ha? Unaona tumeenda prize giving day na mahali tunaenda kuna shule zingine ziko ndani ya hiyo zone, sio public school kama yetu, ni private. Na of course kuna sasa venye hao wanafunzi wanakuja wameng'ara, kama ni wasichana tu dress zao tunakaa smart, viatu wako na, first of all wako na viatu zimepigwa rangi zina shine. Unajua hatukuwa tunavaa kama nini, kama leather shoes zilikuwanga kama ni sport shoes. Mostly zilikuwanga rubber shoes, hizi tubata ngoma tu rubber shoes. Alafu sasa kuna ile feeling ya hawa juu wamekuja wametoka private school au ndio wanafaa kukaa mahali pale mbele mahali kuna vitu. Unajua sasa viti havitoshi juu mko wengi, mko shule kama around ngapi?
Oh yeah, nimekumbuka hiyo nini.
Zilikuwa kama ngapi?
Nimekumbuka. Nini?
Shule zilikuwa mingi, zilikuwa shule mingi, na ndani ya hizo shule kuna private schools kama mbili ama tatu
Zilikuwa mingi. Zilikuwa ama even more wewe.
or even more. Na sasa unapata nyinyi mlifika mkiwa wa kwanza. Sasa guys, mnaangalia, mnaona, mnashangaa mbona tumebadilisha manguo katikati ya video. So jana kazi ilikuwa mob, hatukuweza kumalizia video. Plus usiku ikafika, so tukaenda home. Sasa ndio tunaendelea. Story yangu ilikuwa imefika. Sasa tukienda prize giving day, unapata viti zimepangwa, zimefika place fulani zimeisha. Na students ni wengi ama wanafunzi ni wengi. Walikuwa wanaitwa students ama ni pupils? Tulikuwa tunasema pupils wa primary.
Okay.
Wagani tulikuwa tunaongelea nini? Pupils ni wengi.
Yupo.
Pupils ni wengi. Sasa unaona sisi tulifika wa kwanza juu ni karibu, ni mahali tuna trek. Shule yetu sasa tumeenda tumefika, and then sasa kuna wengine wamekuja baada yetu, na sasa hawa wengine wa private schools wamekuja sasa later schools wakifika, na mlishafika na mkaketi kwa hizo viti. Tunaamka tunatoka, tulikuwa
Tunaambiwa. Tulikuwa tunaambiwa.
tunaambiwa na walimu, na ni walimu hadi wetu
Pia wao ni kama walikuwa intimidated.
walikuwa intimidated. Unapata teachers wa public school wako intimidated na wale wa private school. Hawa juu wamekuja na wanakaa wako very presentable.
Guy, hata hadi wanakaa ni kama hata si ati wako intimidated na walimu. Ni kama hadi wako intimidated na wanafunzi.
Hata wanafunzi wenyewe. Yaani tunaamka na tulifika like hours ago. Tunaamka tunatoka kwa hizo forms tunaenda kuketi kwa nyasi. Au wa private school waketi kwa viti. Hiyo kitu ilinisumbua hadi leo. Ilinisumbua hadi leo, na ujue sasa nilikuwa na feel ni wrong.
Oima.
Like hadi na feel mimi mwenyewe ai sijafika hapo.
Mpaka unashangaa kwani mko mbali aje?
Na labda utapata kwa zone hata uko top 3. Umeperform.
Unapewa slippers.
Unapewa slippers, unapewa umbrella, unapewa ndoo.
Mwavuli.
Lakini ukishaitwa, ukipewa vitu zako, unarudi na huko kwa nyasi kuketi na huko. Juu sasa wenye viti wamekalia.
Uende ukakalie ndoo. Gai, si poa.
Ai kwanga poa. Mi ilinipatia stress.
Ah, si poa.
Ai ilinipatia stress sana. Ilinipatia na by the way sijui kwa nini hao walimu walikuwa wanaona tunafaa kutreatiwa hivyo. Juu walitolerate mara zote zenye tulienda hizo prize giving.
Mara zilikuwa mara ngapi?
Sitaki kujua. Mara zote zenye tulienda hiyo prize giving.
Mimi nakumbukaga tu hiyo mara yenye tulienda akina si ndio wao hata wapewi nini zawadi.
Hawaja perform vizuri.
Mbona wako wana perform vizuri?
Si unajua mtu ni mtu. Unajua sasa kama unaelewa unaelewa. Unajua kama wewe, kama wewe umeelewa venye kunaenda, wewe unaelewa.
Wamekuja, wameng'ara, alafu sasa wamedu.
Wanatreatiwa poa. Alafu unajua pia walikuwa wanabebewa food. Sasa tulikuwa tunaona ikiwa yani ni kitu kubwa.
Walikuwa wamepewa food.
Si walikuwa wanabebewa snacks.
Oh.
Walikuwa wanakuja na mkate na soda.
Oh, nimekumbuka.
Ukumbuki? Na sisi tulikuwa na food.
Ah, ah, tulikuwa tunabeba.
But tulikuwa na miwa. Ati kwa nini nasema tulikuwa tunabeba miwa unashangaa?
Sikuwa nakumbuka. Mi nakumbuka tulikuwa, for example, uko na 10 bob. Unanunua lollipop ama unaenda unanunua kitu yenye inauzwa juu watu walikuwa wanakuja kuuza vitu. Sasa tuseme kama uko na hiyo 10 bob ama umebeba food kutoka home. Hivyo nakumbuka.
Tulikuwa tunabeba miwa, ndizi yenye imeiva, Kitu yenye iko kwa season hiyo time. Kitu sikumbuki tukibeba ni avocado.
Maembe.
Avocado maybe tulibeba lakini sikumbuki.
Ah ah.
Hatukubeba.
Ah ah.
Lakini ndizi imeiva tulibeba.
Inaweza kuwa
Na miwa.
maembe.
Maembe. Hata miwa. Mimi nakumbuka miwa.
We basi sawa.
Sasa mimi nikiwa primary, hiyo ni kitu ilininyima esteem sana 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 sana. Na ilifanya ni feel siko sufficient.
We unakumbuka, goja. Unakumbuka tulikuwa gai gai. Unaona after wametufanyia hivyo madharau, wametutoa kwa kiti, tumeenda tumeketi tuko kwa nyasi. Na labda hata nyasi hazijakauka maji ya asubuhi vizuri. Alafu tena tunarudi shule, tunaletewa insha zao na composition ati tusome ndio tujue kuandika.
Tuandike kama wao.
Ati tukopi hadi handwriting unafaa kuwa unaandika hivi.
Na sijui opening, zilikuwa zinaitwa opening clauses ama ni nini? Waking up at the crack of dawn, sijui nini.
Crack of dawn koso koso.
Tukopi kwa vitabu zetu tukiwa tunatumia kwa insha. Na saa hiyo last week mlikuwa mmeenda prize giving day na ulikuwa na ulimshinda.
Na ulimshinda.
Ai, hata hiyo shule aki.
Hadi handwriting, ati handwriting kwani kuna kuwaga na standard handwriting?
Ai, hata walimu wetu wa primary by the way hapo walituangusha.
Ati inafaa kukua hivi.
Ai, walituangusha.
Ni kama pia walikuwa
Wali contribute sana venye tulikuwa tuna feel. Juu kama mwalimu wako ako threatened na wewe kama student.
hadi yeye anasoma insha zao na composition ndio ajue kenye atakuja kukuambia.
Ai, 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 ai. Na ni mwalimu wa analipwa na gava.
Gai.
Besides hiyo treatment yenye tulipata from shule zingine in our zone, shule ambazo zilikuwa private school, sijui, sidhani kuna kitu ingine ilikuwa deep sana nikiwa primary yenye ilini affect sana na ika affect esteem yangu sana sana, isipokuwa maybe, hey, nimekumbuka. Unakumbuka tukiwa primary kulikuwanga na watu walikuwa wanajiclassify kulingana na venye mili zinakaa na miaka, eh?
Na miaka. Ah.
Eh?
Eh.
Umekumbuka?
Ah, mi hiyo haikunisumbua.
Hey, mimi wacha nikwambie, mimi ilinisumbua. Mimi unajua ilinisumbua kwa nini? Kitu ya kwanza, mimi sikatai, sisi tulikuwa warefu kutoka kitambo. Tumekuwa warefu. Lakini uko shwi.
Uko mkonde.
Uko tu kasoto tu.
Flat.
Kamisi ni ile ya kufungia hapa.
Ah.
Kamisi ni ile unafungia hapa kulingana na venye nguo inatoshana huko chini.
Eh.
Ikirefuka refuka unafungua fungua kadogo.
Unakaza tena.
Kama ni fupi ukaongerera gakundo. Hivyo. Sasa hivyo ndio tulikuwa tunajua hiyo ndio life ilikuwa.
Eh.
Basi sasa kuna ukienda shule, kuna wasichana wengine wako endowed.
Na wamekuwa wakubwa.
Hey, unaona msichana na msichana.
Ako adolescent kabisa.
Hey, sasa hao hata hawatakangi uangalie sana.
Anakutusi na Kikuyu vibaya.
Atakutusi na kuangalie.
Eh. Ah, we mbaya mbaya.
Akutusi na Kikuyu na majina zenye hata hujui juu kuna vitu walikuwa wanajua zenye hatukuwa tunajua. Alafu pia
Hadi kama wako mahali wanachapa stori zao za boyfriends na nini, we hata boyfriend nini?
hey, by the way,
Boyfriend ati boyfriend. Sasa unapita hapo wanaongea stori zao za boyfriends, sijui za vitu tu za wasichana wakubwa.
vijana wakubwa.
Eh, zenye we hazikuhusu. Juu wewe ukipitia mahali watu wanaongea kuhusu bra, we hata hujui bra ni pesa ngapi.
Hata hujui inafungwa aje.
Wewe hata haujui ya, yani we hata hujui maneno kama ya ati maneno ya bra. Ati maneno ya bra na umevaa kamisi ya kufunga hapa juu. Hakuna kitu kingine uko nayo. Uko hivyo. Sasa ati sasa mnaenda kupita hapo. Sasa walikuwa wanakaa hivi na groups. Wako kama watano hivi. Wamejaajaa hapo juu hadi wako na tumwili tukubwa tukubwa, wewe unaenda unapita pita tu. Unasikia wakisema ati nyamazeni nyamazeni kwanza watoto wapite.
Watoto sasa ni sisi. Na ujue uko mrefu hata kumliko.
Eh. Uko mrefu ni vile sasa mwili yako bado ni ndogo, bado hujanini. But hiyo mimi haikuwa inisumbua.
Hey, mi I think ilikuwa inanisumbua. Plus, unaona hata choo kulikuwa na choo yenye walikuwa wanaenda. Ile ilikuwanga pale kona.
Shida walikuwa wanachora choo.
Walikuwa wanachora choo, wanaandika mavitu mbaya mbaya. Kaki nyinyi. Wanaandika mavitu mbaya mbaya kwa choo.
Walikuwa wanaandika choo.
Wanafanya tuambiwe tukaoshe choo. Ukumbuki tulikuwa tunaosha choo? Eh, tulikuwa tunaosha choo. Wanaandika na chalk. Walikuwa wana choo pale kona yao, walikuwa wanataka kwenda ya wasichana wenye wamekomaa, wamekuwa wakubwa, wenye wanatumia pads.
Eh, by the way, aya nimekumbuka. Ati hiyo choo yao Hadi kuna watu wenye walikuwa tulikuwa tunasainiwa kuosha choo. Fulani ndo anaosha choo fulani hivyo hivyo. Hiyo haikuwa naoshwa na anyone.
Ilikuwa na wenyewe.
Imagine hadi kung'ang'ania kuosha choo.
Na ni kama tu hizi zingine.
Eh, lakini we kwanza we huwezi osha hiyo choo.
Hauwezi.
Hauwezi.
Si unasikia hiyo ni ya wasichana wakubwa.
Eh, sa gai we. Hadi kuna watu wenye walikuwa wanakubalishwa kuosha hiyo choo na lazima huyo mtu akuwe ni msichana mkubwa. Unashangaa kwani naoshwa na
Wenye pia walikuwa wanaosha choo za walimu.
Na upatikane umetumia ufagio yake.
Mi hiyo ilikuwa inanisumbua. Alafu sasa hata nimekumbuka kitu kingine. Eh? Sasa tumefika class 8. Sasa nikaona tumefika class 8 na wasichana wenye wameanza kupata periods wanatembeanga pamoja, wako na ka group, sisi hatujapata bado. Unaona, sisi bado tunatreatiwa kama watoto.
Mnangoja.
Kama ni matiti, hakuna.
Alafu kulikuwa hadi na guidance and counseling ya wasichana wakubwa.
Si ni hao wenye wako na matiti kubwa.
Kwenda huko.
Ni hao.
Like nasema ilikuwa ina make sense.
Haikuwa ina make sense hata kidogo. Ni vibaya kuclassify watoto hivyo, si poa.
Kuna teacher alikuwa anakuja anaita fulani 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 fulani.
Wanaenda kufanyiwa counseling.
We, si tunabaki.
Hadi unashangaa kwani walikuwa wanaonekana kama kwani wako na tabia zenye zinaweza fanya nini?
Si tulikuwa
Sasa ikafika point ingine tukiwa class 8, nikaona ukaniambia wewe umepata periods.
nilikwambia
Eh, uliniambia, ukaniambia ukapata kahoma and then ukaniambia umepata periods. Tulikuwa class 8. Si ni class 8?
I think.
Tulikuwa class 8. Sasa mimi nikaona umegraduate.
Ah, you kind of
Haukunote, haukunote. Sasa nikaona sasa hey, watu wameanza sasa kukua wakubwa huku.
ati huku hadi mimi nilishtuka, sikumwambia,
Uliambia kama hata hiyo story by the way. Ulijua aje maneno ya alikubuyia pads? Nani alikubuyia?
nilikutuma, nilikupatia 50 bob, eh, uniendee.
Ulinituma? Nikaenda kwa soko.
Eh,
Guy, sikumbuki.
mi nakumbuka.
Sasa mimi ile kitu nilikuwa naona tu ni ati sasa umekuwa mkubwa.
Sasa wapi ya kukaliki?
Sasa ni nini? Nimeachwa. Sasa huyu amekuwa sasa hiyo klasi ya watu wakubwa wale wanaenda ile choo ya mwisho.
Shida ilikuwa choo.
Nangu ni choo. Sasa nikaona ameanza kuvaa pad, ameanza hii.
Ati ukaona
Sasa si ndio, si ni ukweli. Sasa si ameanza kutumia.
akili zako zilikuwa zinakwambia hivyo.
Eh?
Eh.
Na unajua kitu moja, hata tukienda zile classes za kuonyeshwa vile unafaa kuifunga, mi sikuwa na pay attention juu hata situmiangi.
Mbona kwani umeshtuka hadi saa hii?
Sikuwa na pay attention juu situmiangi, nilikuwa najua sio time sitakuja tu. Si nitajua tu kwani hii ni kitu ngumu aje. Ni girigasa gani? Sasa nikaona sister yangu sasa amekuwa mkubwa, ameanza kutumia hizo vitu za watu wakubwa. Mimi bado. Sasa nilikuwa naamka, nikiamka asubuhi nachungulia bado.
Ah, kwenda.
Ukweli. Unajua kutoka hiyo time sasa ulianza hata kusema unahama kitanda.
Uongo, we ni muongo, uongo.
Ni ukweli.
Wewe ndio ulihama.
Nilihama.
Eh, ulihama?
Nikaenda wapi? Kai. Ati nikahama bed.
Eh, mi sikuhama. Mi sikuwa hivyo. Mi nilibaki. We ndo ulibeba tu blanketi twako. Ukaenda ukalala kwa bedroom ingine. Na kuna siku ulinifukuza usiku, sitawahi sahau.
Oh. Kuhusu kwa nini?
Mi sijui.
Nikaamka nikakwambia kwenda.
Ah ah. Sasa tulikuwa na mazoea, kuna wakati ilikuwa inafika unakuja tunalala kwangu. Tunalala, mi sikuwa na shida, tunalala mpaka asubuhi. Nikakuja kwako, ati kumbe si mutual. Aki ulinifukuza usiku, ati nakusukuma.
Kwani kabed kangu kalikuwa kadogo?
Hapana.
Ai, mimi sikukufukuza.
Ulinifukuza usiku. Usiku wa manane.
Nikakwambia aje?
Ati atutoshei. Ati nakusukuma aki.
Na wewe ulikuwa na tendency ya kupenda kulala karibu na nini? Kwa ukuta.
Si nilizaliwa hivyo.
Ati ulikuwa unapenda kulala kwa ukuta.
Unajua ilikuwa ni nini? Mi nilikuwa nalala wa kwanza tangu tukiwa wadogo. So nikipelekwa kwa kitanda nilikuwa nimezoea, mi nilikuwa naekagwa kwa ukuta. We kabla uhangaike, uhangaike, usumbue, usumbue.
Oh, sasa ukuta ni yako. Kwani mimi nilikuwa nasumbua?
Mi sijui, but ulikuwa nalala much later. Ikakuwa sasa ni hivyo.
Na sasa tukikuwa wakubwa na sisumbui.
Si ulinifukuza usiku.
Sasa mimi nikaona sister yangu amepata periods. Sasa nilikuwa naamka, nikiamka nachungulia, naona bado. Nakaa nachungulia, naona bado.
Hata tulikuanga shule, tulikuwa class 8, tunaelekea kufanya KCPE. Nikaenda choo. Nikaona we nimefikiwa.
Ah, ni tani yako.
Nikaona nimefikiwa. Nikakuja nikaita sistangu na msichana mwingine alikuwa anaitwa Mugesi.
Oh.
Alinisaidia.
Ah, tunataka kusaidia walikuwa kwa shida.
Unajua mimi sikuwa nimejipanga, sikukuanga na mali nini.
Eh. Ati mali, very stupid.
Nikaona pia mimi nimegraduate sitaenda high school kama niko nini. Niko kasichana Kenya kajui maana juu.
Eh. Hiyo ilikuwa inakusumbua?
Mimi ilikuwa inanisumbua. Unajua sasa umeshafikiwa. Sasa nashangaa kwani rada yangu ni gani?
Unaona kama uko na shida?
Ilikuwa inanisumbua. Sasa wewe, unajua sasa wewe kama wewe bado hujafikiwa iko sawa basi juu. Unaona tuko pamoja. Lakini sasa umefikiwa, nimeachwa nyuma, sitadu.
Oh. Hai.
Hauwezi force. Unaona sasa hiyo ndio ilikuwa inanisumbua. Juu nilikuwa naona ai kama ni story ya matiti sitamea baadaye.
Ah, tumeanza.
Silikuja kumea huko form 3.
Eh.
Na bado
We.
sawa. Si, sasa I think hiyo ndio ilinipatia trauma kubwa sana nikiwa primary. Hiyo prize giving day na hizo sasa kuclassifyiwa. Kuonekana ukiwa mtoto.
Oh,
Besides hapo nikisoma shule sidhani kuna hey, unless ile ingine ya nursery. Wewe yune wewe.
Yune ni na oh, ah, ah.
Kuna vitu mbili zilikuwa zinanisumbua tukienda nursery school.
Kaiwa karoro.
Kimuti kinakaa mtu na yune, aki yune.
Ni shule huko anataka kuenda.
Ni hata hizo vitu mbili.
Nasari. Ni yune alikuwa anataka kutoka kwa gunia.
Unajua yune alikuwa anatuweka kwa kutugunia. Anatufanya tukue na trauma.
Lakini hakuwa alikuwa anataka tuende shule, I think.
Ai, lakini hivyo si venye unafanya mtoto aende shule. Kumbe unamweka kwa gunia. Yune alikuwa anasema anataka kutuweka kwa gunia tukienda shule. Akienda kutafuta majani za ng'ombe.
Tena yule alikuwa anasema hivyo. But ni I think ni juu alikuwa anaona ni kama hataki kuenda shule.
Isipo sisi, lakini mbona tuambia tutuweka kwa gunia? Si ni kututraumatize.
Si ni kutusikia. Si anataka kutushtua.
Mi alikuwa ananitraumatize. Hata isipo.
We, achana na yune. Achana na yune na ile kimti inakaa mtu. Kulikuwa na bata.
Oh.
Ilikuwa nani hiyo bata?
Ya Waboi.
Eti yune. Ah, ile ilikuwa inatukimbiza for real for real.
Si ni ya Waboi.
Mimi sijui ilikuwa ya nani, ilikuwa hapo kwa barabara. Eh, ile ilikuwa inatukimbiza for real for serious. Si kutudanganya.
Si ilikuwa ya Waboi I guess.
I think
Na ujue mimi nilikuwa naona mfuko ya shule ikiwa mzito, tulikuwa tunaenda tunaivuruta hivi chini.
haikuwa mzito.
Kwa nini tulikuwa tunavuruta chini?
Mimi sikuwa naburuta.
Nani alikuwa anavuruta?
Kwani tuko wangapi? Kwani tuko wangapi na si nyinyi?
Ilikuwa iko na kitabu, tulikuwa na kitabu na ka lunch box na tunaivuruta chini.
Kala bagi yako ilikuwa na tabia ya kukatika kamba.
Bagi yangu nikipewa ilikuwa ya redio. Ilitolewa kwa redio. Redio ilikuwa imewekwa bag isipate moshi.
Yeah.
Kwa kichwa.
Ati bagi imekuwa ni ilikuwa ya redio. Na wewe umefikisha miaka ya kwenda shule.
Ikatolewa redio. Nikawekewa kitabu na lunch box.
Ukawekewa kitabu.
Alafu madhe akatuchocha na uniform zingine hazikuwa uniform.
Hazikuwa za ukweli.
Madhe. Sasa unajua sasa alikuwa anaona, alilinganisha iko na two box box kama ya shule.
Alilinganisha.
Ala, on top of two box iko na ndizi. Imechorwa ndizi.
Eh.
Akatuambia ni uniform.
Na tulivaa.
Madhe.
Si tulivaa?
Tulivaa mwaka.
Ilikuwa ya ghorofa.
Tulivaa mwaka. Tulikuwa tunapenda nguo za ghorofa. Sasa sijui kama ilikuwa ya ghorofa.
Kama haikuwa ya ghorofa tukuvaa.
Basi I think ilikuwa ya ghorofa.
Lazima ilikuwa ni ghorofa. Tunaenda shule kukula mishumaa.
Kukula mishumaa. Inakuhara.
Ndio uambiwe na teacher uandike baba, unaandika aba aba. Wewe unashinda. Sasa unajua nasari yetu shule ilikuwa ni church ya Katho.
Ilikuwa church Catholic.
Kulikuwa na mishumaa za father. Tulikuwa tunazikula. Zilikuwa tamu.
Zilikuwa za red mostly.
Sasa wewe umefika shule, kazi yako ni kukula tu mshumaa, ni kukula tu mshumaa. Teacher anakuja, muandike baba. Unajua kitu?
Mi kwanza nimekumbuka nilikuwa naandika, nikiambiwa niandike A ifike G, A B C, ikifika C naweka 7 na 6. Naiachia hapo.
Ulikuwa unafaa kufanya coding. Unaona kama ni code.
Anazichanganya huko ndani. Na ngoja masa sikumbuki tulikuwa tunachapwa huku chini hivi na nini.
Ulikuwa unafanya ulikuwa unachapa juu ya hiyo?
Si teacher anaona uko na ufala. Si anaona wewe unaandika vizuri. Wewe ukumbuki kuna siku tulipatiwa karatasi zimeandikwa ulikuwa namba ngapi? Ni ya nani ilipotea?
Nani ilipotea? Ni ya nani ilipotea?
Ni yangu.
Ni ya nani?
Hii nikapoteza karatasi imeandikwa niko namba ngapi. Nikaokota kagazeti kwa barabara nikapelekea mama. So guys, those are some of the things zenye niligo through nikiwa mdogo. Acha na hiyo ya nursery. Hiyo ni by the way tu. Zenye niligo through zenye zili affect esteem yangu sana. Lakini the best thing ni ati tuli overcome, tuli outgrow vitu kama hizo, si ndio? Although bado ili take time.
Ili overcome. Ni kunenepa tulinenepa.
Umetafuta nini? Ni kukua tumekuwa wakubwa.
Ni kugrow tuligrow.
Tukajua vitu zingine zilikuwanga ufala. Si ndio? Tukajua vitu zingine si lazima uweke kwa akili. Na bado guys tunaendelea kuuza kitunguu. Tuko hapa Fedha Road. Mkujie kitunguu. Iko hapa kwa wingi. January inaenda kuisha saa hii. Najua mko na pesa. Mkuje
Najua wako na pesa.
Wako na pesa. Mvua inaenda kunyesha.
Yeah. Ah.
Si ni almost. Mkuje mchukue kitunguu hapa Fedha Road. Opposite Sanduku Park ama opposite Platinum Car Wash. Hii barabara ya Fedha Road ya kwenda Nyayo Gate B. Iko hapa kitunguu mingi imekauka. Mzuri tena sana. Si ni ile allergy. Guys, niko na allergy ya ku scratch scratch my nose. Nose, skin peke yake hivi juu hapa. Hii iko na kama mwezi. Hapa tu peke yake, nose hapa.
Fanya.
Eh? Si kitu iko ndani, ngozi hapa juu hivi. Nasikia nimerelax.
Kwenda hebu ambia watu kitu.
Thank you guys for watching today's episode. Tunarudi na episode ingine na mtuambie hapo kwa comment section tunasoma that thing, hiyo instance ama kitu yenye ilikufanyikia when you were growing up yenye ili affect esteem yako
Enye hadi ukakumbuka sana.
hadi exactly.
Au kusahau. Juu ni vitu mingi zili happen na tulisahau.
Na tulisahau, but hiyo ikastick juu ilikuwa affect sana. Utuambie ni nini hiyo ilikuwa affect hivyo na ulifanya nini? Kama ni kukua ukakuwa mkubwa ukaachana na vitu kama hizo, ama ni therapy ulienda.
Na therapy. Kulikuwa na therapy. Therapy.
We, kuna vitu zingine zinataka mtu aende therapy wewe.
Ukiwa mtoto.
Usione kama ni jokes. We, upbringing.
Ukiwa mtoto. Sasa wewe ungepelekwa therapy.
Hapana, mimi nasema kuna vitu zingine deeper. Kuna vitu zingine deeper.
Oh.
But hizi zetu CNC ni kitu unafaa kwenda therapy.
Oh eh.
Hii ni kitu tu unafaa kujikaza.
Ujikaze. Jipe nguvu.
Unajikaza, unajipatia nguvu, unaendelea. So thank you so much guys for watching. Tupatane kwa the next episode. Tutakuja na story ingine na mkuje mnunue kitunguu.
Na msubscribe.
Nitawaambia mara mingi na msubscribe na mwatch na mshare.
Eh.
Ndio tuende pamoja, tuende hii safari pamoja. Niliwaambia hii ni community tuna create na tunataka mkuwe a part of it.
Bora ningekuwa.
Bye.